Ndugu zangu wa Kenya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaweza keti basi. Mheshimiwa Senator Gideon Moi, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama anzilishi wa taifa letu la Kenya, chama ya KANU, familia ya baba yetu Mzee Moi, wana KANU, wana Baringo na Wakenya wote, wacha nirudie tena niseme hamjambo. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi, tumefika leo hapa Kabarak, mahali pa mzee baba yetu, rais wa pili wa Kenya, Mzee Daniel Toroitich arap Moi. Nyinyi mnajua hii maneno yote imesemekana hapa, mimi najua ni kweli, mimi najua na mimi ndio nitajibu. Tunaelewana? Ane chito nebo ng'alek. Mameche oame Gideon anan oame chito age, ane chito. Sawa? So kabla sijasema, kwanza mimi nataka niseme nimefurahi sana mimi mwenyewe. Unajua, wakati tuliongea na huyu ndugu yangu Gideon, tukapanga panga maneno, tukapanga maneno ya zamani, tukapanga maneno ya hapo katikati, tukapanga ya maneno ya sasa, tukapanga ingine ya mbele. Lakini sasa baada ya sisi kukubaliana, sasa ikatokea maneno. Sasa hii maneno yote tutakubaliana, nani ataenda kusema hii maneno, si ndio? Na itaenda kusemwa wapi, si ndio? So mimi nikamwambia Gideon, mimi ndio nitakuja kusema. Na alafu akaniuliza, unataka tukuje tufanye tuseme wapi? Iko State House Nairobi, iko State House Nakuru. Mimi nikamwambia nilikuja kwako siku ingine, mahali inaitwa pale kwa Makonge inaitwa nini? Alfega. Akaniambia hapana, nimehama sasa, siku hizi mimi niko Kabarak. Nikamwambia oh, hiyo maneno mzuri sana, Kabarak. Sasa tuweke maneno Kabarak, si ndio? Na kwa sababu hii Kabarak ni nyumbani, ni nyumbani kwetu. Hapa hatukaribishwi, sisi tuko nyumbani. Mauno hii Kabarak mimi naelewa sana. Rooms yote hapa kwa mzee, najua iko room gani, iko maneno gani, najua hii pande hii. Dining hall iko wapi? Ile mahali tulikuwa tunapangwa iko kona gani, namna hii namna hii, si ndio? Na pia nimetembea na mzee kwa ile kombi yake hapa Kabarak, nimetembea almost everywhere. So mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Nilisema siku ile tulikuja kumsindikiza mzee, nikasema ya kwamba mzee Moi alikuwa mzee wa familia hii, baba ya familia hii, lakini vile vile alikuwa baba ya jamii nzima ya Wakalenjin, na Mungu akamjalia akawa baba wa taifa la Kenya, si ndio?
Na niliambia this family siku hiyo ya kwamba tunawashukuru kwa sababu nyinyi mlikubali tugawane baba yenu na sisi wengine ambao hatukuzaliwa na yeye. You accepted to share, and I remember saying it because it is the one thing I believe in, that you accepted to share your father with us. He was your father, but he also became a father to many. Many of us included, specifically myself. In Moi's political journey, and it is long, many years, the rest of us were privileged to work with Moi in the final years of his presidency. And if there was a person, and Sunkuli knows, if there was a person close to Mzee Moi in his last years as president of Kenya, it was William Ruto. Si ni kweli? That is the truth. And I know Mzee Moi mentored many people, many leaders in many parts of Kenya. And he made a huge contribution to our nation. But if there are leaders who are the last borns of Moi's political life, I am among the last born, Mimi. So, as my brother Kipsiele here, Mr. Towet, akitukaribisha hapa nyumbani kama kitinda mimba wa Mzee Moi, mimi pia kama kitinda mimba wa Moi wa siasa, mimi nawakaribisha nyumbani. This is our home. Umesikia? Niko hapa sasa. Yes. Nawakaribisha nyumbani. Kwa sababu wakati Gideon alisema tukuje hapa, mimi ndio nilifurahi zaidi, nikasema basi tuende nyumbani. Wengine walikuwa wanajaribu kuniambia, oh, unaenda Kabarak, unaenda Kabarak. Sasa mngetaka tuende wapi? Si Kabarak. Si hapa ndio nyumbani kwetu? Yes. Sisi ni watu ya hapa. So karibuni sana. Wale mumetoka mbali, wale wengine karibuni. Karibuni. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu mnataka tukubaliane na nyinyi kwa mapenzi ya Mungu, kwa kura zenu na kwa maombi yenu. Mimi leo ni kiongozi wa taifa la Kenya. And I don't take it for granted. It is because of the support of millions of Kenyans, the prayers of millions of Kenyans and their goodwill that today, by God's grace, I'm the president of this great country called Kenya. Na sababu hiyo, chama cha KANU ndio chama iliyotusaidia kulete independence katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? And if there is a political party that must mind about what Kenya becomes, it must be the founding political party called KANU. You must be interested on what happens to Kenya.
Our forefathers, the people who made huge sacrifices to found this country called Kenya, made huge sacrifices so that we can be an independent country. And their vision was for a united, prosperous country called Kenya where no citizen is left behind. Nyinyi mnanielewa? That is what informed their sacrifice. They did not make sacrifices so that we can be disunited. They did not make sacrifices so that we can be backward or poor or uneducated or sick or unable to do the things that makes this country great. They made sacrifices so that this country can thrive and become a greater nation. And I want to tell you, good people, especially as I speak to those of you who are members of the founding party of our country, that the sacrifice that were made that time is because so that we can get rid of ignorance. We can build a firm foundation for education. And that is why President Moi, taking over from the founding president of this country, became a great champion of education. He made a huge contribution to education because ignorance was one of the biggest things we wanted to get rid of in this nation. It is the reason why President Kibaki, taking over from President Moi, rolled out the free primary education program, building on what President Moi had done. It is the reason why my predecessor, President Uhuru Kenyatta, worked on 100% transition because there were too many kids falling through the cracks in the education system. And it is the reason why today, under this administration, I have made it my purpose to make sure that every child who is in building from free primary to 100% transition, we ended up with so many children in school, but we had shortages of classrooms, we had shortages of teachers, and we had limited funds to teach our children. Those are the three things that have become my intervention in the education sector. Today, we have hired. Today, we have built in the last 3 years 23,000 classrooms, again to make sure that every child who goes to school has a classroom and a teacher. And as a result, we have also come up with a new student funding model that now provides enough resources for teaching in our universities, universities that were struggling because we had too many children and we didn't have the resources to teach them. I am telling you this because I want to take you back to where KANU began, the foundation that was laid. Secondly, we also agreed that we needed to deal with the challenge of health. You know what Moi did with the Nyayo wards in hospitals. You know what my brother, before my brother, you know what Mwai Kibaki did To try universal health coverage. We didn't succeed. We tried universal health coverage under Jubilee. We didn't succeed. Today, because it was a legacy that we wanted to build, we are rolling out universal health coverage. It is the same thing we are doing in agriculture. It is the same thing we are doing with our economy. And I want to tell you, it is because of this reason that I looked for my brother Gideon. Nyinyi mnanielewa? Yes. Because Kenya is not supposed to be a third world country. And we can change this country, my friends, in our lifetime. Many people never believed that we could transform our agriculture, reduce fertilizer, provide seeds. Today, our coffee farmers are earning more. Today, we have sorted out the cartels that were there in the sugar industry. Today, we are selling more tea. Today, we are doing more in the agricultural sector. Not many people believed it was possible. Many people did not believe that it was possible to roll out the housing program. It has been in our books for 30 years. Today, we are building 170,000 houses. We are building markets. We are building hostels. Many people did not believe that it was possible to straighten our education. We had problems with CBC. Today we have straightened it. We had challenges with our economy, serious challenges with our economy, huge debts, inflation 9.6%, exchange rate had gone to 167. All the reserves had gone down to 5.7. Today, our economy is doing better because we have done what we need to do. But even though we have done whatever we have done with the economy, even though our inflation has come down to 4%, even though our dollar reserves have gone up to 11.8 billion, even though we have reduced our exchange rate to 129, and we have done all the other things in health, in housing, in agriculture, even after doing all that, I want to tell you as Kenyans, and I want to speak to you as members of KANU, that is not enough. We need to lift this country to the next level.